Habari mpenzi mtazamaji wa kipindi cha The Big School. Huhali gani? Natumai mzima. Leo tupo na The Big School Green Main Hill Secondary School inayopatikana hapa Pugu mpakani. Shule hii inapatikana kilomita chache sana kutoka barabara kuu ya Kisarawe, kilomita 1.5. Shule hii ina mchanganyiko wa wasichana na wavulana, kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mpenzi mtazamaji, wanayo mengi wametuandalia. Sitamani utoke hapo ulipo. Bila kusahau kipindi hichi kinaonyeshwa kila siku za Jumamosi saa 10 kamili jioni na marudio ni Jumanne saa 12 jioni. Chaneli yetu ya Tumaini TV inaonyeshwa katika kisimbuzi cha Azam chaneli 470. Wao wanakwambia good education for bright future. Let's see. Katika segment hii mimi na wenzangu wa Main Green Hill Secondary School tutajifunza mambo mbalimbali kutokana na maswali nitakayokuwa nauliza. Usitoke hapo ulipo. Mambo? Unaitwa nani?
Karen.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Kidato cha pili. Karen, tumejifunza kuhusu success, si ndio? Kuhusu mafanikio, si ndio? Aya, tuambie. Ukisikia neno mafanikio, unaelewa nini? Au unataka mtazamaji aelewe nini kuhusu mafanikio? Mafanikio yanamaanisha nini?
Ni kitu mtu anachopambania ili akipate. Ni mtu kitu ambacho anakipambania ili akipate.
Hello? Hello? Mpigieni makofi basi. Yeah, kasema ni kitu ambacho mtu anapambania ili akipate, si ndio? Na ndio maana sisi tupo hapa leo tunapambania elimu, si ndio? Haya, tunaenda, let's go, let's go.
Tumaini Edison.
Tumaini, upo kidato cha ngapi?
Cha pili.
Kidato cha pili.
Yes.
Tumaini, ndoto yako unataka uwe kule nani?
Nataka niwe engineer.
Jamani, engineer, mpigeni makofi. Sasa Tumaini, tumejifunza kuhusu mafanikio, si ndio? Ili sasa ufikie malengo yako hayo ya kuwa engineer. Kufikia kuwa engineer ni mafanikio, si ndio? Ehe, utatumia mbinu gani, njia gani ili sasa mimi Tumaini nitafikia kuwa engineer?
Natumia malengo ya kupenda kusali, kusoma kwa bidii na kuwa mwenye nidhamu.
Hello? Mpigeni makofi jamani, engineer huyu. Engineer, tusijengee nyumba zetu, si ndio? Okay, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Claudia.
Clotia.
Ndio.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Upo kopi gani?
Business.
Wow. Ehe, ndoto yako unataka kuwa nani?
Marketing officer.
Marketing officer. Mpigeni makofi jamani. Kwa hapa tuna engineer na marketing officer, si ndio? Sasa tumejifunza kwamba kuhusu success, si ndio? Kuhusu mafanikio, unaona? Na wote tumeelewa, si ndio? Sasa niambie, katika mafanikio kuna changamoto mbalimbali, unaona? Ili uwe marketing officer, si ndio? Ni changamoto gani ambazo unaona hizi changamoto sio, yani zinaweza zikanikwamisha, ni namna gani unazitatua hizo changamoto?
Kwa mfano, moja ya hizo changamoto ni kama gharama. Kuna vitu vingine duniani vina bei ghali sana. Kwa mfano tuition, kusoma kwenye private school kama hii hapa Main Green Hill inahitaji gharama. Kwa hiyo wazazi wengi wanakuwa na hiyo changamoto ya kulipia watoto wao ada. Kwa hiyo njia ya kutatua hayo machangamoto ni pia sometimes wazazi wanaweza kupata mikopo au wanafanya makazi tofauti tofauti, na pia sisi kama watoto lazima tushirikiane na wazazi wetu kuwasaidia kulipa hayo magharama. Pia kuna za nyumbani na za shuleni. Kwa hiyo ndio hivyo tena tuna work together with our parents.
Kaka, tunaenda kwa kaka, hello. Hello kaka. Mambo. Unaitwa nani? Francis. Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Kidato cha nne. Kombi gani?
Business.
Business. Wow. Ndoto yako ndio kuwa nani?
Accountant.
Nani?
Accountant.
Accountant. We. Tumejifunza mambo ya kuwa successful, si ndio? Mambo ya mafanikio, si ndio? Sasa unataka kuwa accountant, si ndio? Nikuulize, labda una role model ambaye sasa ukikaa ukimwangalia unasema mimi nataka niwe kama mtu fulani. Sasa unaona kama mimi hapa. Mimi kuna watu wanataka kuwa kama mimi, si ndio? Ehe, kwa hiyo kana Danei, tunataka kuwa kama Danei. Ehe, wewe una role model gani ambayo ukimwangalia unasema nataka niwe kama huyu? Either Mr. Patrick Skainda au someone else.
Nataka kuwa kama Mo.
Kama Mo.
Mo.
Wow, Mo Dewji. Mpigeni makofi.
Vizuri, na kuhakikisha unataka kuwa kama Mo Dewji, unachukua hatua gani katika masomo yako?
Inatakiwa nisome kwa bidii kwenye business things na kubalance vitu.
Hello? Hello? Haya, haya, haya. Mambo? Unaitwa nani? Edwin. Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Kidato cha tatu. Kombi gani kaka?
Science.
Wow. Kaka Edwin ni science jamani. Hello? Ndoto yako unataka kuwa nani?
Ndoto yangu wa daktari.
Daktari wa nini kaka?
Wa mifupa hii.
Daktari wa mifupa. Jamani, kaka Edwin anataka awe daktari wa mifupa jamani, makofi. Haya, kaka Edwin, wewe kama mtu mwenye malengo ya kuwa daktari wa mifupa, si ndio? Kuna watu wanataka kuwa kama wewe, wapo nyumbani, unahitaji wasome wewe na wenyewe wana ndoto kama yako. Unawashauri nini? Unakuta wameshakata tamaa, sasa mimi bwana siwezi nikawa daktari wa mifupa, unaona? Lakini wewe upo hapa una struggle ili uje kuwa daktari wa mifupa, unawashauri nini?
Waendelee kusoma kwa bidii na wasikate tamaa.
Hello? Main Green Hill, hello? Yes. Tunaenda nani? Ladies, ladies, right? Ladies, ladies first, right? Ladies, hello? Mambo? Unaitwa nani? Nani? Naima. Kidato cha ngapi? Cha pili. Ah, ehe, Naima, unataka kuwa nani? Engineer. Hello? Main Green Hill, hello? Na maswali manne. Maswali manne. Maswali manne ya upendeleo. Mawili girls, mawili boys. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tracy Maginga.
Ah, kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Ndoto yako unataka kuwa nani?
Nataka niwe mhasibu.
Muhasibu, accountant, si ndio? Utahesabia hela. Wow, hello. Sasa kama wewe una ndoto ya kuwa mhasibu, si ndio, accountant? Nidhamu ina play part gani? Nidhamu ina nafasi gani katika kutimiza ndoto yako? Ni namna gani nidhamu yako itakusaidia?
Nataka niwe na nidhamu katika masomo yangu, katika masomo yangu ya shule ili niweze kupata grade nzuri hata nikimaliza form 4.
Hello? Jamani, makofi kwake jamani. Mambo? Mbona unafurahi sana? Unaitwa nani?
Francisco.
Francisco. Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Wewe ni kombi gani?
Science.
Science. Haya. Unataka kuwa nani?
Daktari.
Daktari. Daktari wa nini?
Mifupa.
Wa mifupa. Wow, jipigeni makofi. Kwa tuna madaktari wawili wa mifupa, si ndio? Sasa wewe kama una ndoto ya kuwa daktari wa mifupa, si ndio? Niambie, utovu wa nidhamu unaweza kupelekea kwa namna gani wewe kutofikia ndoto yako?
Kujiingiza kwenye makundi mabaya na kutofuata timetable kupelekea kukwama katika kufikia ndoto.
Hello? Hello? Mpigeni makofi jamani daktari. Maswali mawili, maswali mawili, maswali mawili. Moja for ladies, nyingine for boys. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Jina naitwa Zakaria Mnanka.
Zakaria. Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Kombi gani?
Science.
Science. Ehe. Ndoto yako?
Kuwa pilot.
Anataka kuwa pilot jamani. Tunaendesha ndege au jamani? Ehe. Wewe unataka kuwa pilot, si ndio? Ni namna gani utovu wa nidhamu unaweza kupelekea wewe kutoweza kufikia ndoto yako ya kuwa pilot ukiwa hapa shuleni?
Utovu wa nidhamu unapelekea mimi kutofikia kwenye ndoto zangu, kwa sababu utovu wa nidhamu ndio kusababisha mimi kuwa siwaheshimu walimu cha kwanza. Sasa kutokuwaheshimu walimu ndio kwa mfano waandiki notes, waheshimu kama wao wanakufundisha. Kwa hiyo ndio zinapelekea wewe Kufikia kwenye ndoto zangu.
Hello. Main Green Hill, hello. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Michelle.
Michelle, kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Kombi gani?
Science.
Science. Unataka kuwa nani?
Pilot.
Pilot. Pilot again. Kule kuna pilot na kuna pilot jamani. Ehe. Ni namna gani utazingatia nidhamu? Utakuwa katika misingi ya nidhamu, si ndio? Ili ufikishe ndoto yako ya kuwa pilot.
Nitafuata sheria za shule na kuheshimu watu wakubwa wenzangu, watoto wenzangu. Nitasoma kwa bidii, kuepusha makundi mabaya. Nitafuata sheria za shule, nitaheshimu wazazi wangu mpaka nitakapofika katika kazi ninayotaka.
Hello. Main Green Hill, hello. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, mimi na Main Green Hill tuko very bright. Kama ulivyoona, natumaini umejifunza mambo mengi. Jamani, mmejibu vizuri, jipigeni makofi. Yeah, wameonyesha kwamba wana nidhamu na pia sio nidhamu tu, wako vizuri kichwani. Mpenzi mtazamaji, natumai umejifunza mambo mengi. Usiondoke hapo ulipo, jiandae kwa segment nyingine inayofuata. Bila kusahau, kipindi hichi kinarushwa kila siku za Jumamosi saa 10 kamili jioni na marudio ni Jumanne saa 12 kamili jioni. Chaneli yako 470 katika kiamuzi chako cha Azam TV. Stay tuned. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha The Big School, tunaingia katika segment yetu nyingine ya benchi la ufundi. Sidhani kama kuna mtu akisikia benchi la ufundi anakuwa na mashaka mashaka. Mimi sina mashaka na sisi The Main Green Hill Secondary School. Sisi tuko vizuri, tumejipanga. Mpenzi mtazamaji, usitoke hapo ulipo. Tutaongea mengi, tutajifunza mengi. Sisi tupo tayari kujifunza. Natumai na uko tayari kujifunza. Usitoke hapo. Napenda kuitambulisha segment hii na kumkaribisha baba yangu, baba yetu, mlezi wetu. Karibu baba.
Ndugu mtazamaji, hii kipindi chetu bwana kinaitwa Benchi la Ufundi. Sijui wewe hujui, lakini hebu angalia angalia hapa, hebu angalia kuna ufundi unatokea hapa. Dada unasemaje? Yes. Benchi la Ufundi maana ni kipindi chetu cha Big School Show. Na hapa huwa tunatafuta mada ambayo hata wewe itakusaidia. Mimi naitwa Patrick Skainda aka Umri Sio Kikwazo. Mimi ni bwana mabadiliko bwana. Mafanikio bwana yanatabirika bwana. Kama mtu alikuwa ni mvivu sasa napiga kazi anasema huyu bwana atafanikiwa huyu mwanangu. Kama mtu alikuwa analima eka moja sasa anafumuka analima eka tano, anasema huyu anaweza kanunua gari huyu, mafanikio yanatabirika. Unajua bwana, wakati mimi nasoma shule ya sekondari ya Malangali, Malangali iko Iringa. Sasa kule wakati nikiwa form 2 nilipata rafiki yangu mmoja. Wakati niko form 2 akaingia form 1, akawa rafiki yangu mkubwa mzuri sana. Na naweza kusema wazi, wakati nimefaulu kwenda high school, yeye ndio aliniletea habari. Mimi nikiwa kijijini huko Chiwanda Tunduma kule wilaya ya Mbozi ya zamani, akaniambia bwana, umefaulu kwenda Minaki High School. Lakini baadaye tukapoteana, tukaja kukutana baadaye. Baadaye mimi nilikuwa nafikiri bado ni rafiki vile vile, kumbe alishakuwa mganga bwana. Kwa hiyo mimi sikujua bwana amekuwa mganga alafu ni tapeli mkubwa sana. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kusema kwamba ipo haja ya kujua marafiki wako, marafiki wa namna gani, na marafiki kitu gani kinatokeaga kwamba watu wanabadilikaga. Lakini pia wapo unasikia marafiki wazuri, hata mimi nishaona, hata wewe unishaona ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, lakini wako marafiki wazuri. Tuanze kuulizana kwanza, je, kuna haja ya kuwa na marafiki?
Ukiwa na marafiki, marafiki wanaweza kukusaidia katika shida, katika raha. Pia ukiwa na marafiki unaweza ukawa na mfariji ambaye unaweza shida nyingine usimwambie dada, mzazi, lakini unaweza kumwambia rafiki yako. Kwa hiyo kuna faida ya kuwa na rafiki.
Asante sana. Nilikuwa nasoma nukuu moja bwana, mtu mmoja anasema wale marafiki feki wale basi baadaye huwa wanakugeuka. Na kweli nyinyi mmeshaona katika historia kuna watu walikuwa wanasoma pamoja, mmoja akawa rais, mmoja akampindua. Mmewahi kusikia eh? Inatokeaga. Mtu alikuwa rafiki sana. Hata juzi sitaki kusema sana, kuna mtu mmoja bilionea mmoja, jamaa mmoja alikuwa naye katika maisha yao ameishi, lakini anamuumbua Elon Musk. Lakini walikuwa marafiki. Nataka kusema nini? Nataka kusema okay fine. Marafiki, huyu dada amesema ni vizuri kuwa na marafiki. Je, ni marafiki gani tunatakiwa tuwe nao?
Marafiki ambao wanatufaa ni marafiki wazuri, kwa sababu wao wanaweza kutusaidia kwenye shida na raha, tofauti na marafiki wabaya. Marafiki wabaya watakuwa tu kwenye raha, ukipatikana na shida wanakukimbia hivyo.
Hebu sema vizuri. Marafiki wabaya una maana gani?
Yaani au marafiki wapo tu kwenye, kwa mfano kwenye hela, kwa ajili ya kutumia hela zako, zikisha tu unakuta wanakukimbia.
Hii mwanangu inafanana na ile nukuu nimekuambia sasa hivi kwamba jamaa anasema kuna marafiki ambao wakati wa jua wapo, Lakini ikiingia giza tu pap, wanapiga mbio. Maanake ukiwa na furaha, una pesa, anakuambia mwanangu juice juice. Mko hapa shule Main Green Secondary School, wanajua wewe unapiga nyekundu nyekundu eh? Alafu wanajifanya marafiki, kumbe wanazifuata zile nyekundu. Sasa mwanangu zikiisha au ukipata sokomoko wanapiga mbio. Hawa ndio tunawazungumza. Kwa kumbe kuna marafiki wazuri na marafiki wabaya. Na nakwambia kabisa mtu anatengenezwa na marafiki zake. Jim Rohn anasema kabisa mtu ni jumla ya watu watano anaoshinda nao. Wewe unasemaje brother?
Sahihi, mtu anaonekana kwa kuangalia tabia za marafiki zake. Kama marafiki zake ni wana tabia chafu, basi huyo mtu pia atakuwa na tabia chafu. Lakini kama marafiki zake akiwa na tabia nzuri, basi yeye mwenyewe pia atakuwa na tabia nzuri.
Kwa mfano mimi kama nimekukuta wewe, mfano nimekukuta wewe Lusaka. Lakini kule Lusaka mimi ndio nimekukuta kwa mara ya kwanza. Alafu lakini marafiki zao ni walevi. Let me say marafiki wako ni walevi. Lakini wewe mwenyewe unasema nimekutana na wewe, alafu nasema ngoja nikakuonyesha rafiki zako. Alafu unafika kule marafiki nakuta walevi, nasema Mungu wangu nisaidie. Kumbe ndio maana yuko hivi. Marafiki bwana, mtu anakuwa sawa sawa na marafiki zake. Kwa hiyo kumbe ni vizuri kutafuta marafiki wazuri. Ndio hapa tunataka kuangalia nguvu ya marafiki. Nimekwambia Jim Rohn anasema mtu ni jumla ya watu watano anaoshinda nao wakati wote. Na kwa kweli mtu anajengwa na watu. Mtu hajijengi mwenyewe. Watoto wanalelewa na wazazi. Wazazi ni marafiki kwa njia nyingine, lakini pia ni wazazi wao. Hebu niambie, je, marafiki wabaya watakupeleka wapi?
Mfano umekaa nao kama hapa shuleni, unakuwa unakaa nao wanakuwa wanakushauri ujinga, kama tugome ama tufanye kitu fulani, tufanye kitu hichi, tunaenda opposite na walimu wanavyosema. Kama tunyoe, wengine wanakataa tusinyoe. Tuandike notes, wanakushauri tusiandike notes. Twende juu tukajisomee darasani, wanasema tulale tu, tusiende kujisomea. Kwa hiyo marafiki wabaya wanakuwa wanakupotosha, unaishia kuchapwa, kufanya mambo mabaya.
Huyu anazungumza marafiki wa shuleni, lakini marafiki wa mitaani, je, marafiki wa mitaani wanakupeleka kufungwa. Bwana, wanakupeleka kwenye umaskini, wanakupeleka kwenye kuibiwa, kwenye kuizi, kwenye dada unachukua unapata mimba mapema, marafiki wanakuambia utaishije bwana bila kuwa na boyfriend? Wewe umeenda na maji. Marafiki bwana wanamtengeneza mtu. Maana yake ni kwamba unatakiwa uwe na marafiki wa namna gani? Dada niambie.
Tunatakiwa tuwe na marafiki wazuri ambao tunahitaji kujua kwamba nikichagua rafiki nijue kabisa rafiki huyu atanisaidia katika kitu fulani, sehemu fulani na katika shida fulani. Lakini unakuta mtu mwingine anachagua rafiki ambaye si mzuri na huyo anakuja kumletea shida baadaye. Labda unakuta anamwambia, unajikuta familia yako anajua kwamba wewe ni mtiifu, unatii watu, unawaheshimu, unaheshima, unamheshimu mkubwa na mdogo, lakini anapotokea mtu mmoja tu rafiki yako umemchagua, hujui ana tabia gani. Maanake katika maisha yetu kuna tofauti nyingi za watu, hatujui tabia wala wakoje. Unakuta anakuingiza katika kundi dogo tu, unakuwa una tabia mbaya, unakuwa huna ile kind ya kumsalimia mtu. Kwa hiyo tunahitaji kuchagua marafiki wazuri ambao tunajua kabisa wanaweza wakatusaidia sisi katika maisha yetu ya baadaye na kuja kutusaidia tuweze kuwa watu wazuri baadaye. Kwa hiyo rafiki mzuri ni yule ndio yule ambaye anakusaidia katika maisha yako ya baadaye.
Yaani hata mwenyewe nimetulia, maana yake wanaongea vizuri. Acha wivu. Acha wivu, wanaongea vizuri hao. Kweli ni kwamba marafiki mwanangu wanamtengeneza mtu. Unafika mahali unasema mimi siwezi kukaa peke yangu, siwezi kukaa peke yangu, lazima tafuta marafiki. Wewe unabeba yeyote. Hey, anakupeleka shimoni. Marafiki wanamtengeneza mtu. Mtu anatengenezwa na marafiki zake. Watu wanapima mtu kutegemea na marafiki alionao. Kumbe marafiki wanaweza kutuimarisha. Kwa mfano, wewe kama unataka kuwa daktari, wewe unafikiri unatakiwa uwe na marafiki wa namna gani?
Kwa mfano mimi nataka kuwa daktari, lazima kuwa na wanafunzi ambao au mtu ambaye yuko tayari kuwa katika hiyo kitengo. Uwe ni mtu ambaye anaweka jitihada katika hilo kazi yake ambayo anaitaka.
Yaani hata usemaje kwamba wewe unataka kuwa engineer, unataka kuwa daktari. Je, I want to hear here, nataka kusikiliza hapa. Je, wewe mwenye maono makubwa, mwenye ndoto kubwa, mwenye mawazo makubwa sana, unatamani siku moja labda uwe unapanda kwenye ile rocket unataka kwenda mwezini. Wewe unafikiri unatakiwa uwe na marafiki wa namna gani dada?
Ninafikiri tunapaswa kuwa na marafiki wa faida wenye kushawishi wewe mambo mema na kukwambia, yani kukumbushana kwamba sasa hivi ni ratiba fulani ya somo fulani, twende tukajisomee hili somo, tukimaliza kama hatujaelewa tukamuulize mwalimu wetu atuelekeze.
Yaani tunataka kufanikiwa. Ngoja ni babadue kidogo hapa, ni tikise tikise kidogo hapa. Ukitaka kufanikiwa lazima utafute wenzako wanaoyafanya ambayo unataka kuyafanya. Kwa mfano lazima kama unaweza, lazima uwe na rafiki ambaye anasomea udaktari, au uwe na rafiki ambaye naye anasoma masomo ambayo yanampeleka kwenye science. Kwa sababu nataka kusema ni au hata rafiki ambaye yuko kwenye arts lakini ana ndoto kubwa. Kwa sababu natoa mfano mdogo tu, kama wewe unasema unataka kuwa daktari, unataka kuendesha Boeing A3990, Boeing kubwa kabisa, unataka kulirusha lile. Sasa wewe unataka kulipandisha lile, alafu ungani kwambia, alafu una rafiki yako ambaye yeye amekuja kujifunza Kiingereza tu kwa sababu baba yake ana maduka ya matelefoni pale Kariakoo. Sasa ina maana mnapoongea maongezi yenu hayafanani. Wewe ukimwambia mwanangu kujisomea, anasema mimi Kiingereza nishajua zamani. Kiingereza nini? Wewe kweli eh? Hebu niambie, unapokuwa na marafiki wabaya, wewe kama msichana, wewe unafikiri atakupelekea wapi?
Actually, nikiwa na marafiki wabaya, yani hawezi kunipeleka sehemu yote, watanipeleka tu kwenye, yani kufanya, watani-influence na kufanya tabia mbaya. Kwa mfano kama wao wanafanya mambo ya wizi, watani-influence na mimi niwe mwizi, yani it's shortly peer pressure.
Marafiki anasema marafiki wabaya watanipeleka pabaya. Unaelewa ndugu mtazamaji, unaelewa pabaya maana yake nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba uwe unaelewa marafiki wabaya wanakupeleka kubaya. Kwa hiyo wanafunzi wa Big School wapi Main Green Hill, sorry ndugu mtazamaji, nafikiri mmesikia faida ya kuwa na marafiki. Kwa kifupi, marafiki wanambebaga mtu, marafiki wazuri wanamsaidia mtu kupanda ngazi. Ndio maana unatakiwa uwe na mentors. Mentors ni washauri. Unatakiwa uwe na kuwa na motivational speakers wakushawishi, wakupe hamu. Wanakuambia, lakini hamasa huwa unatolewa kwako, lakini wewe mwenyewe lazima ndio ujifanye, ujiwajibishe. Kwa hiyo utapata watu wa kukuhamasisha, marafiki wazuri. Kwa hiyo nyinyi kama wanafunzi, kama mna ndoto, hakikisha mnakuwa na wanafunzi wazuri, la sivyo hamwezi kufika. Hebu wakati tunaaga, hebu jitambulisha, sema umejifunza nini kwa jumla kuanzia pale tulipotoka mpaka kwenye hiki kipindi cha sasa. Hebu tuanze tena.
Kuanzia tulivyoanza nimejifunza kwamba tunatakiwa tutafute marafiki wenye faida ili tuwe raia wema wa baadaye.
Asante. Mimi nimejifunza kama mwanaume au kama mwanafunzi, nimejifunza kwamba ni kama na marafiki wabaya ni waache na niangalie marafiki wazuri ambao watanipeleka ndoto yangu.
And me nimejifunza kwamba rafiki mzuri anaweza kuinspire kwenye mambo mazuri, akakupa ushauri mzuri, tofauti na rafiki mbaya anaweza kupeleka kubaya.
Kwangu mimi nimejifunza ya kwamba kuna aina nyingi za marafiki, lakini marafiki ambao tunatakiwa tuwachague ni wale wazuri ambao wanaweza wakatufikisha sehemu nzuri, lakini sio marafiki wabaya ambao wanaweza wakatupotosha hivyo.
Mimi nimejifunza kwamba marafiki wazuri na wabaya, marafiki wazuri wanakupeleka sehemu nzuri, wanakushauri kufuata ndoto zako ambao ulikuwa nayo toka zamani, lakini marafiki wabaya wanaweza kupeleka pabaya, ukachana na ndoto zako na kuanza kufuata mambo hayo ambayo hayana msingi katika maisha yako.
Kwangu mimi nimejifunza kwamba marafiki wazuri ni wale ambao watakusaidia katika maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba inatupasa tuwe tunachagua marafiki wazuri na sio marafiki wabaya.
Kwangu mimi nimejifunza kuwa marafiki wazuri watakusaidia pale ambapo watakusaidia kwenye ndoto zako za baadaye.
Ndugu mtazamaji, ngoja nikupe nukuu moja inasema hivi, nimesema Jim Rohn anasema mtu hujengwa na watu watano anaoshinda nao. Hiyo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba marafiki feki huwa wanaonekana wakati jua ni kali, lakini kwenye giza huwa wanakimbia. Lakini pia nukuu nyingine ni kwamba marafiki wazuri wanakushika mkono hata wakati wowote, na hata kama yuko mbali, Lakini yuko moyoni mwako. Yaani wewe uko moyoni mwake na yeye yuko moyoni mwako. Kumbe la msingi kabisa tuna wind up kwa kusema kwamba marafiki wazuri, jamaa mmoja anasema marafiki mzuri is you, anasema a good friend is your good share. Yaani unapokuwa na rafiki mzuri una share yako iliyo kamili. Kwa kumbe na nyinyi leo mtakuwa wa kwanza kuhamasisha wenzenu. Mnapoona wanakuwa na marafiki wabaya mnawashauri. Tunaelewana? Ndugu mtazamaji, nafikiri tufikie hapa, na kama nilivyokuambia mimi naitwa Patrick Sikayinda aka Umri Sio Kikwazo, mimi bwana mabadiliko. Namba yangu ni 0682 33 85 56. Lakini namba ya Big School, ukitaka kukutana na watu wa Tumaini Media, una story, unataka kutuhamasisha, unataka kusema hi, unataka kusema tano hizo, kwa sababu Big School inatia safi mambo yake. 0742773444. Unaweza kuleta message, unaweza kutupongeza, unaweza kutushauri, unaweza ukasema mwanangu hapa tujumulisha na kutoa. Nia yetu tunataka kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa kama wanavyotakiwa kuwa. Hawa ndio viongozi wa kesho, hawa ndio raia wema wa kesho, hawa tunataka kuwajenga mapema. Jamaa mmoja anasema, Jim Rohn anasema ni rahisi, sio Jim Rohn, anasema ni rahisi kumjenga mtoto kuwa hodari kuliko kumkarabati mtu mzima aliyevunjika vunjika. Bye bye.